Mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Niffer ameonekana kwenye viunga vya Mahakama Kuu Kisutu jijini Dar es Salaam, na hii ikiwa of course wiki moja na zaidi inaelekea wiki ya pili kushikiliwa na jeshi la polisi kwa makosa ya kuhamasisha vurugu katika kipindi cha uchaguzi mkuu Oktoba 29, lakini vile vile kuhamasisha watu kuchoma vituo vya mafuta na vitu vingine. Ni kwa mujibu wa maelezo ya jeshi la polisi, hivi ndivyo ambavyo vilikuwa ndo maelezo ambayo yametolewa sababu za kushikiliwa Niffer kwa muda wote huo na vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa hii leo footage mbalimbali pamoja na picha zinamuonyesha mfanyabiashara huyo akiwa anaingia Mahakama Kuu Kisutu akiongozana na mama yake. Mama yake tumeona jana alikuwa ametoa ujumbe wake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipiga magoti akimuomba msamehe Niffer, lakini leo mahakama imemfikisha mahakamani. Kwa maana hiyo inawezekana kabisa kukawa na of course akawa amefunguliwa jarada na tayari kesi yake ikaanza kusikilizwa hii leo. Nini kitatokea mahakamani hapo na itakavyokuwa, basi endelea kuwa karibu na Upupupodcast, nitakujulisha mambo yote yanayotokea hapo mahakamani na yote ambayo yanamhusu mfanyabiashara huyu pamoja na mama yake mzazi ambaye ameonekana ametokea mbele kabisa kumpigania mtoto wake, kuomba msamaha, lakini vile vile kushiriki kama hivi ambavyo unaona kwenye shughuli hizi za mahakama.